Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, ndugu mtazamaji wa JAI Online TV popote ulipo, popote unapotuangalia ulimwenguni. Kumbuka leo ni siku ya Aljumaa, mwezi 6 Shawwal, sawa na mwaka 1441 Alhijria, sawa na tarehe 29 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Tuko katika Masjid An-Nabawi katika shehia ya Mombasa mjini Zanzibar. Lengo na madhumuni kuja kuangalia, kuja kusikiliza khutba pamoja na swala ya Ijumaa kutoka hapa Masjid An-Nabawi. Khatibu atakayeongoza khutba ya leo ni Sheikh Ahmed Said Ahmed. Mimi ni Ibrahim Burhan na hii ni JAI Online TV.
Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi shurafa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ashhadu annahu qad ballaghta ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa maha adh-dhulma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, faya ayyatuha al-ikhwatu al-muslimun, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, wa'lam anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan wa in kana kasiya. Wa khairul khisali al-mar'i ta'atu rabbih fala khaira fi man kana lillahi 'asiya. Watukufu Islam, nakusieni kama nami ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu, kwani hawajapatapo watu wema kuhusiana jambo lililokuwa bora zaidi kama hili ambalo huwa tunahusiana mimi na wewe mara kwa mara, jambo la kumcha Allah jalla jalaluhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake aliwahi kuulizwa, ni jambo gani ambalo litawapelekea watu wengi kwenda peponi ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, aktharu ma yudkhilu an-nasa aljannata taqwallah, jambo ambalo litawaingiza watu wengi peponi ni taqwallah, ni mtu kujivisha na tabia ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mtu kujivisha na vazi la uchamungu. Kisha akasema wa husnul khuluqi, na mtu kujipamba na tabia zilizokuwa nzuri. Mambo mawili ambayo yatawapelekea watu wengi kuingia peponi. Ikhwata minal iman, tumemaliza mfungo wa Ramadhani alhamdulillah, lakini kumalizika kwa ibada hii ya funga si kumalizika kwa ibada moja kwa moja. Muislam hana leave katika suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ndo lengo tulioumbiwa mimi na wewe ndugu yangu Muislam, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, tukuwaumba majini na binadamu isipokuwa waniabudu. Na katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema tafsiri yake, na muabudu Mola wako hata yaatiyaka al-yaqin, mpaka ikufikie yaqini, yani mpaka yakufike mauti. Hapo ndo itakuwa mwisho wewe kufanya ibada. Tunawaambia wale ndugu zetu ambao ibada zao ni Ramadhani mpaka Ramadhani, ikiwa ndani ya nyoyo zao watakuwa wanaitikadi kwamba haipaswi kuabudiwa Allah isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa wanayakini hiyo, tunawaambia wataingia katika shirki watu hawa, kwa sababu wao itakuwa wanaabudia kiumbe Bali hawamuabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoleta Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Ramadhani imeshaondoka, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo, hayyun abadan, yupo hai milele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, hutuba yetu ya leo itachukua kipengele cha aya nambari 185 katika Suratul Baqara iliyosema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra walitukmilu iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwafaradhishia waja wake siyam na kuwaambia watakaokuwa ndani ya safari ama wale wagonjwa, fa'iddatun min ayamin ukhar, wao waje wafunge siku nyingine. Ndio ikaja hii aya yuridu Allahu bikumul yusra, Allah anakutakieni mepesi, wala yuridu bikumul usra, wala hakutakieni mazito Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walitukmilul idda, na mukamilishe hesabu idadi ya funga mlizoambiwa, kama ni 30 au 29. Walitukabbiru Allah, na mumtukuze Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, Allah tumemtukuza siku ya Idi, ndio ile tunasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, na bado tutaendelea kumtukuza ila yaumil qiyama. Walitukabbiru Allaha ala ma hadakum, kwa kuwa yeye amekuongoeni, amekuongozeni. La'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru. Mahala shahid katika hotuba yangu ni hii, la'allakum tashkurun, ili mpate kushukuru. Watukufu wa Islam, neno shukurani ni neno dogo sana, lakini neno hili limekuwa ni zito, ni ghali sana, ni adimu katika midomo yetu sisi Waislamu. Watukufu wa Islam, miongoni mwa ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazipenda mno ni wewe kumshukuru kwa zile neema alizokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Musa alayhi salam, baada ya kujua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda waja wenye kushukuru, anamwambia ya Rabbi, kaifa ashkuruka hakka shukrik, ya Rabbi, nikushukuru vipi hasa ukweli wa kukushukuru. Wa shukri laka ni'matun ukhra tahtaju ila shukr, na kule kukushukuru kwangu nikasema alhamdulillah kwa neema ulionipa, hiyo ni neema nyingine ambayo nayo inahitaji shukurani. Subhana Rabbi. Yani leo kunyanyua mkono au mikono yako ukasema alhamdulillah ya Rabbi, nakushukuru kwa neema ya afya njema ulionipa, hiyo kusema alhamdulillah pia ni neema nyingine inahitaji shukurani nayo. Sasa Nabii Musa anamwambia kaifa ashkuruka hakka shukrik, nikushukuru vipi hasa ukweli wa kukushukuru ya Rabbi. Allah akamwambia hiyo kujua kwamba mimi ninahitaji shukurani imeshatosha Musa. Watukufu Islam, ni neema nyingi sana ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku waja wake, na nitazitaja ngapi? Na wakati mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratu Nahl aya nambari 18 anasema wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha, mkizihisabu neema za Allah hamwezi kudhibiti wingi wake. Bimaana neema za Allah ni nyingi sana, watukufu wa Islam. Ukijiona una macho ndugu yangu Muislam, mshukuru Allah, kwani kuna ambaye hana macho. Ukijiona una mikono, mshukuru Allah, kwani kuna ambaye hana mikono anahitaji na yeye. Ukijiona umepewa uzuri, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukijiona umepewa mali kuliko wenzako, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ametoa tangazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratu Ibrahim aya nambari 7 anasema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, na kumbukeni Mola wenu alipotoa tangazo, mkinishukuru la azidannakum, wallahi nitakuzidishieni. Lakini anasema wa in kafartum inna adhabi la shadid, mkinikufuru kwa neema zangu jueni adhabu yangu ni kali sana. Watukufu wa Islam, marra ahadu salihin birajulin mubtala, mmoja katika watu wema alipita akamkuta mtu mmoja amepewa mtihani mzito sana, Lakini jambo la kushangaza, huyu bwana anamsikia yule bwana anasema alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathiran min ibadihi. Anamshukuru Allah kwa kumweka mbali na mitihani mengi ambayo Mwenyezi Mungu amewaonja waja wake na kuwapa. Huyu bwana ambaye alikuwa anapita anamsikia yule bwana aliyeonjwa kwa mitihani, akashangaa, huyu anamshukuru Allah kwa mitihani ambayo Allah amewapa waja wake, kwani yeye hana mtihani? Kwa sababu ukimwangalia hana macho maskini, miguu imepooza na mikono hana. Anamwambia ya Abdullah, mimma afaka Allah, ewe Allah, ewe mja wa Allah, we ni kwa kitu gani ambacho Allah amekuweka nacho mbali? Kwa sababu mimi nikikuangalia na kuona una kila aina ya mitihani ambayo Allah amekupa, huna macho, mikono imepooza, miguu. Sikiliza jawabu la huyu bwana, anasema laqad a'tani Allah lisanan dhakira, Allah subhanahu wa ta'ala amenipa ulimi wenye kumkumbuka yeye, wenye kumtaja, wa qalban shakiran, pia amenipa moyo wenye kushukuru, wa badana ala albalai sabiran, na kiwiliwili changu japokuwa kimepewa mitihani lakini kipo katika kusubiri. Ndugu yangu Muislamu, hana macho, miguu hana, mikono imepooza, anapeleka shukurani zake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe neema hizi zote tunazo. Hiyo kuniangalia tu ni neema hiyo, ndugu yangu Muislamu. Kuna mwingine hanioni, anataka angalau apate muda mchache tu aone yale yaliyokuwemo ndani ya ulimwengu, bali kuna watu wamezaliwa hawajawapata kuwaona hata kwa macho yao wazee wao. Wewe una macho umeshindwa kupeleka shukurani zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kuwa Allah ameeneza wanaume walio wengi duniani na wanawake walio wengi duniani, lakini anasema wa qalilu min ibadi yashakur, ni wachache mno katika waja wangu wenye tabia ya kunishukuru. Watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoisimulia Abu Huraira na kupokelewa na Imam Muslim na Bukhari, anasema sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema Abu Huraira, nilimsikia Mtume mtukufu rehma na amani zimshukie juu yake akisema, inna thalathata min bani Israil abrasa akra wa a'ma. Anasema kulikuwa kuna watu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anahadithia maswahaba zake, kulikuwa kuna wana Israeli waliopita. Anasema watu hawa kulikuwa kuna mmoja ana maradhi ya mbalanga, na mmoja ana maradhi ya kutokuota nywele, na mwingine ni kipofu. Arada Allahu an yabtiliyahum, Allah subhanahu wa ta'ala akataka kuwapa mtihani watu hawa watatu. Faba'atha ilaihim malakan, akawapelekea malaika katika sura ya binadamu. Faatal abrasa, mtu wa mwanzo kumwendea ni yule aliyokuwa na maradhi ya mbalanga, yule malaika akasalimiana naye, kisha akamuuliza ayu shay'in ahabbu ilaik, kitu gani unakipenda zaidi ndugu yangu? Yule bwana akasema launan hasanan wa jildan hasanan wa yadhhabu anni alladhi qad kadhirani nnas, mimi naomba unipe rangi nzuri, si rangi tu, rangi nzuri na ngozi nzuri, na haya maradhi yangu yaniondokee ambayo watu wamenitenga kwa sababu ya maradhi yangu. Yule malaika famasahahu, akampangusa yule bwana pale pale, akapoa, akapewa rangi nzuri aliyoitaka na ngozi nzuri aliyoitaka, watukufu wa Islam. Kisha akamuuliza na suala jingine, ayu mal ahabu ilaik, ni mali gani unaipenda? Akamwambia al-ibil, mimi napenda sana ngamia. Fa'utiya naqatan ushra, akapewa ngamia mjamzito. Kisha akamwambia barakallahu laka fiha, Mwenyezi Mungu akutilie baraka katika hichi kipando chako nilichokupa. Akaondoka akaenda kwa yule ambaye haoti nywele, watukufu Islam. Na yule akamuuliza maswali kama alivyomuuliza huyu wa mwanzo, yeye akaomba bakra, akapewa bakratun walida, akapewa ng'ombe hamilan walidan, mjamzito mwenye kuzaa kwa wingi. Na yeye akaombewa dua, Na yeye aliomba nywele nzuri akapewa nywele nzuri. Akamwendea yule kipofu alokuwa hana macho, akamwambia ayu shay'in ahabbu ilaik, kitu gani unapenda wewe? Akamwambia an yarudda Allaha ilayya basari. Angalia kilima chake huyu ni tofauti na wale watu wawili. Anasemaje? An yarudda Allaha ilayya basari fa ubsira nnas, anirudishie macho yangu Allah ili nipate kuwaona watu. Alijua huyu hana uwezo wa yeye kumrudishia macho yake. Anamwambia an yarudda Allaha ilayya basari, anirudishie Allah macho yangu, fa ubsira nnas, ili nipate kuwaona watu. Famasahahu, akampangusa pale pale macho yakarudi, akawa anaona. Kisha akamuuliza ayu mal ahabbu ilaik, unapenda mali gani? Anamwambia alghanam, mimi napenda sana mbuzi. Fa'utiya shatan walida, akapewa mbuzi mwenye kuzaa. Watukufu wa Islam, siku zikapita, fakana kullu wahidun minhum wadin min aliblin wa hadha wadin min alghanam wa hadha wadin min albaqara, kila mmoja akawa ana jangwa la ngamia na mwingine ana jangwa la mbuzi na mwingine ana jangwa la ng'ombe, kama wadudu wamezaana wakawa wingi sana. Siku miongoni mwa siku, malaika yule yule akarudi kwa sura yake na umbile lake lile lile, lakini mara hii alikuja kana kwamba ni mtu maskini aliyekatikiwa. Malaika huyu akamwendea yule mwenye maradhi ya mbalanga yule, akamwambia ana rajulun miskin, mimi ni mtu maskini, nimekujia wewe, nimekatikiwa na safari yangu, wabnu sabil, safari imenikatikia, hakuna wa kunifikisha safari yangu isipokuwa Allah, thumma bik, kisha ni wewe. As'aluka billadhi a'taka launan hasanan wa mala al-ba'ir, na kuomba kwa yule ambaye aliyekupa ngozi nzuri, rangi nzuri na hii mali ya ngamia. Sikiliza jawabu la huyu bwana, anamwambia alhuququ kathir, shida zimeshakuwa nyingi sasa hivi. La haula wala quwwata illa billah. Na kuna watu katika dunia hii maisha haya haya wanasahau walipotoka, wanajisahau. Anamwambia alhuququ kathir, shida zimekuwa nyingi. Akamwambia kaanni aarifuka, kana kwamba ninakujua wewe, si ulikuwa una maradhi ya mbalanga na ulikuwa fukara, Allah akakupa akakuondoshea maradhi yako. Sikiliza jawabu jingine watukufu Islam, anamwambia innama urithtu hadha kabir an kabir. Subhana rabbi, hii mali unayoona nimeirithi kwa mababu zangu, sikuwa na maradhi yoyote mimi, hii nimerithi kwa babu zangu mimi. Malaika anamwambia in kunta kadhiban fasayyaraka Allahu ila ma kunt, ikiwa wewe ni muongo Allah atakurejesha kule kule ulikotoka. Akaondoka akamfata yule mwenye maradhi ya upara alokuwa hana nywele kabisa, na yeye akamuuliza kama alivyomuuliza huyu, akamwambia nimerithi mali hii kwa wazazi wangu, mimi sikuwa hii bana, mimi sikuwa na maradhi yoyote. Na yeye akamwambia in kunta kadhiban fasayyaraka Allahu ila ma kunt, ikiwa unasema uongo Allah atakurudisha kule kule ulikotoka. Akaondoka akamwendea yule aliyokuwa kipofu watukufu wa Islam. Ya salam, subhana rabbi. Mwenye wale mbuzi na alikuwa haoni akamwambia kuntu a'ma faradda Allahu ilayya basari, wallahi mimi nilikuwa kipofu lakini Allah akanirejeshea macho yangu. Sasa kama wewe umekatikiwa na safari, khudh ma shi'ta watruk ma shi'ta, chukua mbuzi wangu unaowataka, acha usiyemtaka. Nilikuwa sioni, nilikuwa pangu pakavu, sina kitu mimi kweli. Sasa chukua unaowataka mbuzi, acha usiyemtaka. Malaika anamwambia amsik malak, amsik malak, zuia mali yako. Innama btulitum, hakika nyinyi watu watatu mumepewa mtihani tu, mmejaribiwa tu kwa kitu kidogo tu. Faqad sakhita Allahu ala sahibaik, Allah amewakasirikia wale wa marafiki zako wawili, warudha ank, na wewe amekuridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, ni watu wangapi walinyanyuliwa kimaisha na baadhi ya watu, kisha wale walionyanyuliwa kimaisha baada ya kutoka, hao waliowanyanyua ile kwa sababu ya kuwanyanyua walikuja na wao wakakwambia, bana, nimeharibikiwa na kuomba angalau unikopeshe, sio unigaie, unikopeshe.
Na wewe ukatoa jawabu kama hili, ukamwambia biashara siku hizi imekuwa mbaya sana, basi nikopeshe walau 100,000. Ambia biashara imekuwa mbaya hapa leo hata sijauza. Wizi wa fadhila, watukufu Islam, ulianza huko na sasa hivi ndo umezidi kabisa, umezidi kabisa. Tumekuwa wizi wa shukurani, tumekuwa wizi wa shukurani. Hatutaki kuwashukuru viumbe wenzetu, kwa sababu kumshukuru kiumbe mwenzako pia hakukatazwa. Mtume swalla salam anasema asiyemshukuru Allah na binadamu vile vile hatomshukuru. Ukimwona mtu hana tabia ya kumshukuru Allah, basi ujue na hata viumbe wenzake hana tabia hiyo ya kuwashukuru. Ndugu yangu Muislamu, macho ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa ni neema, atakwenda kukuuliza. Mikono ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa atakwenda kukuuliza. Mali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa atakwenda kukuuliza. Usiwe mwizi wa shukurani, usiwe mwizi wa fadhila hata kwa viumbe wenzako, ndugu yangu Muislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo akasema, mkinikufuru kwa neema zangu hizi mlizokupeni, inna adhabi la shadid, adhabu yangu ni kali mno. Watukufu Islam, anasema mshairi, idha kunta fi ni'matin fara'aha wadawim ilaiha bishukri lilah fa innal ilahi sari'un niqam. Anasema ukiwa na neema ichunge sana ile neema, kwa sababu mtu hajui thamani ya jambo mpaka limuondoke, ndio unamkuta anaanza kujuta sasa. Sasa wewe neema unayo ichunge, ndugu yangu Muislamu. Idha kunta fi ni'matin fara'aha, ukiwa na neema ichunge. Wadawim ilaiha bishukri lilah, kwa hiyo neema Allah aliyokupa dumu katika kumshukuru, kwa sababu tangazo ametoa, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni, lakini mkikufuru adhabu ya Allah ni kali, anaiondosha mara moja. Kwani kuna watu wangapi walikuwa ni matajiri, wana kila neema, na mifano tunayo ndani ya jamii zetu, wameporomoka ni wengi sana, hata tukiwataja hatuwamalizi watukufu Islam. Idha kunta fi ni'matin far'aha, ukiwa na neema ichunge. Wadawim ilaih bishukuri lilah, dumu katika neema kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal ilahi sari'un nikam, kwa sababu Allah ni mwingi wa nakma. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu wenye kushukuru neema za Allah. Wallahu tabaraka ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل العليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أما بعد، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من بريته جنه وإنسه. وقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. وارض اللهم عن أبي بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعن عثمان ذي النورين الزكي Wa an aliyin alwafi radhi wa an sittati albaqin. Allahumma inna na'udhu bika min albaras waljununi waljudhami wa min sayyi'il asqami. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa natubu ilayka innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azim al-jalil yadhkurukum washkuru ni'mahu yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Aqimis salah.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.